Wa swala kuu.
So Monday nilikuwa nimeenda salon hapa Tao kutengeneza nywele where I always go.
Yes.
Kuna msichana mtengeneza nywele hapa anaitwa Masi. Na Masi alikuwa na kina Nyash, dema anaitwa Nyash na mwingine hapo anaitwa Christine, walikuwa wengi tu pale. Na okay, Masi akaanza kupiga story kwamba wakaanza tu kuongea pale. Unajua mimi wanachangia zile story wanapiga.
Yes.
Au ni bamba sana zile story wanakuwa nazo za mtaa.
Kwa salon tena kuna story mingi sana by the way.
Na mimi furahia hizo story zao zinakuwa poa, zinakupatia ile insight. Unaona vile hali halisi ilivyo kwa ground.
Yes.
So wakaanza kusema kwamba unajua siku hizi by the way mambo kwa ground imekuwa tofauti sana. Yeah, sasa kwa sababu siku hizi soko imechafuka to the extent wanaume wengi ambao wanakutana na wanadada, na akaniambia by the Tina, siku hizi wanawake wengi wako single kwa sababu wanaume wa siku hizi si kama wale wa zamani.
Yes. Yes.
Siku hizi unajua mwanamume wa zamani angekwambia ni aje na kupeleka kahawa, mwende mkunywe kahawa, muongee, mjuane kidogo kidogo, akupeleke tena mle kuku mnaye kidogo kidogo, inakuwa ni uhusiano wa kujuana na kujuana.
Yes. Yes.
So in that way you decide.
Alafu ya kupeleka kwa kichaka.
So that's uhusiano unakuwa.
Yes.
Unaelewa? Lakini sasa kwamba siku hizi unakutana na jamaa, siku hizi mmeongea leo, kesho unasikia anakupigia simu anakuambia, "Sasa mrembo, mimi nilifika poa nyumbani. So nikuje kwako lini? Unanialika kwako lini unipikie?"
Yes.
Nikamuuliza, "Ai, hao ni wanaume gani mnakutana nao?" Ati haya. Mwingine akaanza tena story.
Yes.
Acha na mimi nilikutana na mwingine kwa matatu. Tukaongea tukaongea, kaniambia, "Hey, unakaa unajua kupika chakula za kienyeji.
Yes. Nikuja lini?
Nikuje lini unipikie?"
Si siku hiyo hiyo ndio design. Hata mwenyewe anakuambia come sleep over.
And you know I asked, nikauliza, ai, hawa mnakutana nao wapi jamani? Because I really wanted to know because I don't think I've ever met such human beings in my life.
Siku hizi wako unajua tena kwani unajua tena huku nje tena ni hatari. Kitu cha kwanza ni hatari na kuspend iko juu tena. Sababu tena mtaenda oh, sijui umelipia taxi tena, mpewa ka drink mkule, tena muende mchukue nyumba. Unaona tena hiyo pesa hakuna hiyo time siku hizi.
Wewe ndio mwanamume hutaki kujialika kwa nyumba ya mwanamke akupikie huko.
Na si wanakubalinge by the way tena.
Unaenda kukaa kwa nyumba ya mwanamke, nyumba yenyewe hata wewe mwenyewe hulipi rent.
Unapikia ni wangapi tena siku hizi? Siku hizi wanaume wamekuwa janja tena, anakuja tu kwako sleep over. Anakuja labda na drink mzinga, labda anakuja na nyama, mnapika huko, mnaona kila kitu. Palimo? Si ati mambo na huku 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 kidogo mmeenda kwa rooms huko tena mmeshikwa. Unajua siku hizi tena pia watu wanaogopa hizi malodging. Pale unaenda kwa lodging tena kidogo mtu amekuona rafiki ya bibi yako, amepiga simu mdomo. Mama nani kuja haraka, kuja haraka. Nimeona umeingia hapa ndani, umeingia hapa ndani.
The funniest thing is hata hawa wanaume si ati wako na mabibi mlai. This is just men who don't even, they are not even married.
Yes.
Lakini anataka akuje kwako umpikie na umjui. So wasichana wanasema kwamba unajua by the way na hawa wasichana, hawa wanaume, mwingine haumjui, nimekutana naye saa hii. Anakwambia so mrembo, nikuje kwako lini unipikie?
Yes.
Nikamwambia by the way hawa ndio wanaua wasichana saa hii.
Eh?
Because how do you meet me today and you want me to take you to my house, I cook for you?
Hiyo nayo haraka haraka hivyo tena hapana hiyo.
Na unijui hata.
Mimi nasema ile kitu tena mmejuana mtu kama mwezi 6 3.
No, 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 no. Hii nakwambia hii ndio mmejuana na mtu saa hii.
Huyo naye lazima uchunge.
Anataka kesho akuje kwa, si ati kuje kwake, akuje kwako umpikie.
Huyo lazima uchunge, unaweza malizwa. Ndio tena kuna wengine ukiwaambia akuje.
So my question was, hawa mnawaona hawa ni watu gani? What men are these?
Unajua tena kuna wengine tena unaambia akuje kwako inakuwa ni issue. Kujivutavuta, oh bana ni mapema sana, sijui nini, yani utanichukuliaje, sijui yani ajaribu tena ku play hard to get. Lakini sasa kukuja kwako hiyo si ni rahisi.
Kwenda kwake.
Ya kwenda kwake. Nikuja lini unipikie pilau? Kwanza upate mkisie pale. Tunakuja lini unipikie yako chapati?
Kwanza mmoja aliniambia kwa hiyo tena kuna mmoja aliniambia ati nikuje lini unipikie chapati.
Yes.
Nikakaa niseme nifanye kazi ngumu ya chapati ya mwenye mtu mwenye hata sijui.
Si utapata asante.
Nikasema I think hii dunia by the way imechange sana. Yes.
Shukrani utapata baada ya mtu akule vizuri tena. Unajua kuna wengine siku hizi mambo ni hivyo.
Mtu akupikia chapati na hakujui.
Akule chapati, akule chakula, akunywe chai na yeah.
Akule chapati.